Pacome sio uwanjani tu, hata kitandani ni hatari. Ni maneno ya mwanadada Gigy Money, ambapo msanii wa Bongo Flava Zawadi Stanford almaarufu kama Gigy Money amewaka wazi kuwa alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mchezaji wa Yanga Pacome na matamanio makubwa sana ya kumrudia. Kwa mjibu wa Gigy Money, anasema kwamba Pacome kanibaruza sana, sikutakagi kumuongelea tu, ila kule chini ana moto hatari, natamani sana kurudia. Pacome sio pia si mpira tu, na kitandani anaiweza vibaya mno. Nilipofikia maisha yananipeleka mputa mputa, kwa hiyo hata sijali, hata nikiwa mke wa pili au kimada cha pembeni kwangu ni safi tu. Amefunguka Gigy Money. Gigy Money ameweza kufunguka maneno hayo wakati akiwa Insta Live, huku akidai kwamba yeye alishawahi kuwa kimahusiano na Pacome ambaye ni mchezaji wa klabu ya Yanga, lakini anadai kwamba sio maneno tu, na yeye kwa sasa alipofikia yupo tayari kwa lolote lile, kwa kuwa maisha yanampeleka mbio mbio, hivyo yupo tayari kuwa hata kimada, lakini pia yupo tayari hata kuwa mke wa pili wa Pacome, kwa kuwa moto wake alionao Pacome ni hatari na anatamani kumrudia tena kwa kuwa ana vitu adimu. Kwa sasa Pacome inasemekana yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Official Nai, ambayo tulimfahamu kama ni Video Vixen, ila kwa sasa ni mjasiriamali anayefanya shughuli zake za masuala ya urembo. Hivyo kwa sasa ndiye anatoka kimapenzi, na hivi juzi tu kuna video ambazo ziliweza kusambaa zikiwa zinamuonyesha Pacome akiwa pamoja kwenye penzi zito na mwanadada Nai. Lakini kwa upande wake Gigy Money anadai kwamba yeye ndiye alianza kuwa na Pacome na aliweza kupita naye, na ndipo ambapo akaweza kumtolea sifa zote hizo ambazo anadai kwamba Pacome ukiachana na mambo anayofanya uwanjani, basi hata kitandani yuko vizuri.